Alienda kushtaki mimi pale kwa Mr. Isaac. Ati mimi nilisema siwezi kumpatia tikiti ya DCP. It is true. Sasa mtu ya standard 2 atapewa tikiti atawakilisha nani bunge? Siwezi kubali. Tondu thina uria twinaguo ni guthura tuge gutire kagege ga kuheo tikiti wa DCP. Lazima Archdeacon tubadilishe quality ya viongozi wetu kama watu ya mlima, kwa sababu hapo ndio tumeshindwa. Hawa Ruto amewachukua wote, hawana akili. Akiwaambia finance bill ni mzuri, wanasema ndio. Akiwaambia ni mbaya, wanasema ndio. Senator moja aliulizwa kwa nini ulifukuza Gachagua, akasema niliambiwa na Ruto.
Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani wasanii wamejipata pabaya hapa nchini Kenya, ikiwemo ni wasanii wa pale Murima akina Karangu wa Muraya, Ben Githae na kuna msanii anajulikana kama Samidoh. Wameweza kupata backlash kubwa sana kutokana na watu ambao hawakufurahishwa na kitu ambacho walikifanya kwenda kukutana na naibu wa rais Kindiki, Kithure Kindiki pale Karen, na imekuwa ikiwa ni watu wamekuwa na fujo pia, raia wamekuwa wamekasirika sana kwa kuwaona wale wasanii wakiwaita wanawauza ama wanasema wale wasanii wanawauza. Na kitu kikubwa sana kimeweza kushangaza watu ni eti wasanii wote ambao waliweza kushiriki pale waliweza kufutwa kwenye mitandao zao na wanaweza kupata unfollow, watu wana unfollow kwenye account zao, wana unsubscribe. Wasanii wengi hapa nje wameweza kupata hiyo kitu ya watu kukimbia, kukua hawataki kukua followers wao, wakisema hawa wasanii wote wamekuwa ni wasaliti sana, ni wasaliti ambao ni wasaliti wabaya sana. Manake watu wanaamini kuwa msanii ni kio cha jamii na afai kukua tena anatumika na politician kuenda kusabotage ama kufanya vitu ambazo haziko sahihi kwenye community. Kitu ambacho kimeweza kusababisha watu wanakimbia kwenye YouTube za wale wasanii ni kitu moja, manake wanajua hao wasanii wakikosa zile following, unapata nguvu yao inapunguka kidogo, manake biashara pia wanapata pale kwenye following yenye wanapata, whether ni Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, kila kona unapata hiyo following, na hawa raia na wao wamepea hawa wasanii following, na unapata hawafai kukwenda kinyume, wanaitwa biased, na watu wamekuwa wakisema wanafanya vitu kinyume. Moja hapo imetrend sana ni ya Samidoh akikuwa na Kithure Kindiki. Unapata waliweza kuongea vitu sana, manake yeye alikuwa ameweza kurelease video fulani akiwa ana perform kwenye club akisema ati, akiambia watu raia pale ambao ni friends wake, akiwaambia waweze kusema one term, na watu wakaweza kufurahia sana na Samidoh. Lakini kidogo ghafla bin vu tunamuona Samidoh ako na Kithure Kindiki. So hiyo kitu imeweza kuudhi watu wengi sana hapa nchini Kenya, na wameweza kuenda kwa YouTube ya Samidoh na wanaanza mpaka kuunfollow, waki type kwenye comments zao wakiandika vitu mbaya mbaya pale. Na mojawapo pia msanii mwingine ameweza kupata kuunfollowiwa sana, anajiita Ngaruiya Junior, ambaye ni msanii amekuwa akifanya vizuri na amekuwa akiwa mistari ya kwanza pale kwa kusing na anasing vizuri sana, but watu wameweza kuenda pale, mafans wake wameweza kuenda pale na wameweza kuunsubscribe. Na pia huyu jamaa ni ule Rigathi Gachagua aliweza kusema alikuwa anataka apewe kiti cha UMP akuwe kwenye DCP na ndio aweze kuchaguliwa, lakini Gachagua aliweza kumwambia hajasoma, kitu ambacho kimeweza kuleta gumzo na kutetea watu.
Wakiteta sana pale online wakisema Gachagua, Rigathi Gachagua hakumwambia kitu mzuri, alikuwa anafaa kumpeleka soft. Watu wengine wamekuwa wakisema hapa nchini Kenya hawa wasanii wote waliweza kulipwa kiwango fulani, ndio maana wakaunganishwa wote kwa gunia moja na wakaweza kuwekwa kwenye mitandao na picha wazi kwamba wamekutana na wamelishwa kitu kidogo, which wasanii ambao au wasanii mafrans wao hawajaweza kufurahia hata kidogo. Hebu type kwenye comment section utuambie kama hao wasanii wa Murima waliweza kupatiwa pesa ndio wakaenda kumuona Kithure Kindiki ama ni nini na kuendelea pale. Ni nini mnaona inaweza kuwa inaenda? Type maoni yako pale kwenye comment section. Na mafriends wa Black Mind Production Media, tunafurahia sana kwa jinsi ambao wamekuja kwa wingi na mnazidi kuambia watu wengine wakuje wa tune in kwenye Black Mind Production Media. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.